Mafuta. Nitaviainisha pamoja kwa sababu nikizungumza nyota manake kulikuwa kuna watu wanaitwa manajim.
Amina.
Manajim walikuwa wanajaribu kuzizungumza nyota kwenye vitabu vyao.
Amina.
Na wengine walikuwa wanajaribu kusema zimeibiwa.
Amina.
Na wengi sana wamedanganywa na shetani kwamba nyota yako imeibiwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi leo nina ujumbe tofauti ambao utakupa ufahamu tangu leo hii tarehe ya leo.
Amina.
Ni Ijumaa Kuu ambayo sasa tunajua kwamba Yesu yuko kwenye maandalizi ya msalaba na yuko kwenye mateso. Hapa nilitoka kupokea simu ya watu wa Clouds FM. Wamealika watu pale wakataka nizungumzie aina tatu za mateso yaliyompata Kristo kwa siku kama ya leo.
Amina.
Miongoni mwa wanazuoni au wanathiolojia wa Biblia waliosoma kabisa kwa kukaa darasani, wakiitwa 15 Dar es Salaam, mimi nikiachwa Yesu anaweza kuandamana. Wasomi wa Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nitakuletea taarifa nibadilishe mindset za majirani zako ambao wamefikiri we ni maskini. Leo hii kuna ndoto watakuotea wewe kwamba si maskini kwenye ule mtaa.
Hallelujah.
Ninakueleza watake wasitake kuna kitu kinaenda kubadilika.
Amina.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nyota huwa mara nyingi imefananishwa na nuru au taa. Sema amina.
Amina.
Tunapozungumzia nyota tunazungumzia uwezo mkubwa kwenye nafsi ya mtu. Mtu anakuwa nyota, anakuwa star. Wengine amezaliwa kakiwa katoto, kanapendwa na watu mashuleni na kadhalika.
Amina.
Lakini amefika sehemu ameanza maisha yake hapendwi tena.
Oh, yes.
Ndio huyu mwanzo alikuwa anaitwa Hani, leo anaitwa Hanifai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huko nyuma alikuwa na majina mengi, Hani, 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 lakini ghafla limebadilika sasa linaitwa Hanifai. Yaani manake si kwamba nyota imeibiwa, nyota ipo, inaweza tu kuwa imezimika au pengine imeharibika au umeiharibu mwenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vitabu vya vinavyotoka Agano la Kale na Jipya vinazungumza nyota kama taa. Sema amen.
Amina.
Vinaizungumza nyota kama nini?
Kama taa.
Taa. Na hii nyota imewekwa kwa kila nafsi ya mwanadamu. Alafu haiwezi kuibiwa na mwanadamu. Ila kila nafsi ya mwanadamu imewekewa nyota. Lakini hakuna mwanadamu, awe mchawi awe mganga, anayeweza kuihamisha nyota. Kama ilivyo hakuna mwanadamu anaweza akauiba mchana kuufanya kuwa usiku. Ndivyo nafsi yako nyota haiwezi kuibiwa.
Amina.
Lakini nyota unaweza kuiharibu. Unaweza kuiharibu kwa maana pengine ukazini ukafanya vitu vya ajabu alafu nyota ikachafuka, ukatembea na mtu mwenye mkosi alafu nyota yako ikaharibika. Yani wewe mwenyewe, lakini sio mtu mwingine akasema umeibiwa nyota. Ikija lugha ya namna hiyo, jua ni lugha ya Ibilisi. Japo pia tuna watu wengi wanasema nyota imeibiwa na kadhalika. Mimi sijui kwa namna nyingine, lakini nataka nikuambie leo nyota haiwezi kuibiwa. Kwa sababu nyota haiwezi kuibiwa na mpaka utakufa na nyota yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ila leo nitakuelekeza namna gani hiyo nyota ianze kufanya kazi, nyota ambayo iko kwako. Ukisoma Biblia, Biblia inazungumza habari ya Kristo kwenye kitabu cha Luka sura ya 18. Bwana asifiwe. Kama tutapata msomaji nitapita pita hapo kwa wepesi tu kwa faida yetu pia sisi wote. Haleluya. Yesu alikuwa anazungumza juu ya maisha ya ulimwengu, lakini akasema Bwana amenitia mimi mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaelewa hiyo verse.
Amina.
Anasema Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari nini?
Njema.
Njema. Lakini anasema na wale waliofungwa pengine kwenye madeni sugu. Mtu amekimbia nyumba yake kwa ajili ya vikoba, mtu amekimbia familia kwa sababu ya madeni. Anasema na wale waliofungwa, sio Segerea, sio Keko. Anasema waliofungwa labda kwenye magonjwa. Anasema lakini na wao nimetiwa mafuta kuja kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hello.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo hao waliotangaziwa kwamba wanafunguliwa, miongoni mwao ndio hawa tulioketi nao leo na wamenipokea kwa shangwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Kama umekuja na ugonjwa, huo ugonjwa hautatoka nao. Wametangulia kutabiri waimbaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu nimeileta siri ya kufungua. Yesu anasema Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, manake kwamba watoke kwenye umaskini. Habari njema ni zile deliverance, yani mtu anakombolewa, anaondolewa kwenye roho ya umaskini. Lakini ukisoma pia Biblia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 25, Biblia inasema Yesu akawapa mfano wa mbinguni, akasema kuna wanamwali 10 ambao wote walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuolewa na mwanaume mmoja, mtoto wa mfalme. Wale wanamwali walikuwa wamebeba taa zao. Watano waliokuwa wenye busara walibeba taa alafu wakatia na mafuta ndani. Lakini wale wapumbavu wenyewe walikuwa wamebeba taa Alafu wakasahau kubeba mafuta. Kwa hiyo bwana harusi alipokawia akatokea usiku wa manane, wale waliokuwa wenye busara watano ambao leo kila mmoja yuko kwenye ndoa yake, kwenye familia yake, na wale ambao wana biashara zao tayari, walikuwa wamebeba taa, yani nyota zao zilikuwa hai, lakini pia ndani kulikuwa kuna mafuta. Bwana asifiwe sana. Ila wanaozungumzwa kuwa wapumbavu, masingomaza pengine, au wale ambao wamezeekea nyumbani, sisi Usukumani tunawaita wasimbe.
Amina.
Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hawa wamezungumzwa kama wapumbavu ambao wao walikuwa wamenyanyuka na taa, yani walikuwa nazo nyota lakini hawakuwa wametiwa mafuta kwenye madhabahu.
Amina. Yes.
Manake Biblia inasema walisahau mafuta, hawakubeba kwa sababu ya upumbavu wao. Sasa hawa watu walikuwa 10, wote walikuwa wameandaliwa, wote walivaa sare, walikuwa na sura nzuri, walikuwa wamechaguliwa kijiji kizima, hawa 10 ndio wanapaswa kuingia kwa mfalme. Lakini shida gani ilitokea? Ni akili zao zilitofautiana. Hao waliokuwa wamebeba taa hawakubeba nini? Mafuta. Lakini wengine waliobeba mafuta, bwana harusi alipotokea, kila mmoja aliinua taa yake, anasema mimi niko hivi, mimi niangalie chini, niangalie sura yangu na nini. Wote hao watano wakachukuliwa na bwana harusi. Waliosahau zile taa, nini kilitokea? Bwana harusi aliwaacha. Sasa ninapozungumza habari ya nyota, kuna lugha nyingine kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2. Biblia inasema alipokuwa amezaliwa Yesu, mamajusi ambao walikuwa ni manajim pia waganga wa kienyeji, mamajusi kibibilia wanatafsiriwa kama wasoma nyota, wao walikuwa wametembea wakaiona nyota, kwa sababu ilikuwa imetabiriwa na wakina Isaya, ilikuwa imetabiriwa na manabii wengi huko nyuma, miaka 417 ambayo Isaya alikuwa anatokea kabla ya Kristo.
Amina.
Manake nyota naye akaizungumza kwamba kuna mtoto atazaliwa, atakuwa hivi na hivi, na nyota yake itakuwa hivi na hivi na nini na nini. Sasa siku amezaliwa kwenye Mathayo sura ya 2, Biblia inasema mamajusi wakamwendea Herode wakisema tumeiona ile nyota iliyokuwa imezungumzwa. Ndio maana leo jioni ya leo nataka kila mmoja atakaporudi mtaani kwake, watu waanze kuiona ile nyota waliokuwa wameidharau.
Yes. Amina, amina, amina Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu alikuwa ameanzisha ufugaji wa mifugo, pengine kuku wa kisasa hivi na vile, alafu amefuga pengine ndama, amefuga kondoo, amefuga mbuzi, lakini vile vyote vimekufa kwa sababu ile moja, kile kilichokuwa kimekufa kikafufuke na kile kilichokuwa kijaonekana kikaanze kuonekana.
Hallelujah. Yes.
Wale adui zako waliodhani kwamba wewe ndio maisha yako, sasa Bwana atawashangaza, utaanza kuonekana ni watu tofauti.
Yes. Aha.
Hata yule mwenye nyumba mnayepishana unamkimbia, akiingia wewe unatoka, akitoka wewe unaingia.
Napokea.
Tangu leo hii huyo mwenye nyumba ataanza kukuheshimu, manake ndani yake atasikia kuna nyota inayokwenda kununua kiwanja mtaa huo huo.
Yes, man of God.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Biblia inasema hivi, hata Yesu akajaribu kuambia wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Luka, alikuwa anajaribu kuwazungumzisha sura ya 11 mstari wa 33. Hebu naomba nisomee hapo. Nisitoe tu maandiko, tuanze sasa kuyakiri hapa, alafu baadaye tutafanya tu deliverance ya kawaida na nitafundisha nini ninachotakiwa kufanya kwako na wewe sasa tangu leo ili kanisa usimame kama nani, kwa sababu nyota yako lazima itiwe mafuta kila siku.
Amina.
Amen. 11 Luka alafu mstari wa 33.
Kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa 33.
Ndio. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Karibu.
Hakuna mtu awashaye taa
Yesu anasema hakuna mtu awashaye taa alafu akaificha chini na ile taa ikakaa tu hapo amelizika isitoe mwanga, au chini ya pishi, bali kila mmoja huinyanyua ile taa na kuiweka juu ya kiango, manake juu ya meza au ukuta, ili kila atakayetembelea mji wako apate kuona utajiri wako.
na kuiweka mahali palipostirika au chini ya pishi, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga.
Mpigie Yesu makofi na vigeregere.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nini ninachotaka kusema mchana huu wa leo?
Amina.
Ninachotaka kusema ni kitu hiki.
Oh yes.
Kila ambaye alifikiri nyota yake imeibiwa, nimekuletea taarifa kwamba nyota haijaibiwa, ila inatakiwa itamkiwe neno kwenye madhabahu.
Ndio. Oh yes.
Tangu leo nyota yako ikaanze kufanya kazi.
I receive.
Kuna watu walifikiri kwamba wewe hautafanikiwa, lakini nakueleza Ijumaa ya leo kuna unabii nyuma yake unaoanza kufunua maisha yako kwamba wewe utafanikiwa
Napokea.
Napokea, napokea.
zaidi ya akili zao katika jina la Yesu Kristo.
I receive.
Watu wengine walidhani vile ulivyo kwamba hauwezi kufika mbali, lakini nasema huu mwaka wa 2025 lazima utafika mbali na kila mmoja atashangaa. Waliokuona huwezi sasa watakuona unaweza.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mpe high five jirani yako, mwambie sasa nitatoka, maana nyota yangu ipo na leo itatiwa mafuta.
Sasa nitatoka, maana nyota yangu ipo na leo itatiwa mafuta.
Mungu alipokuwa anamleta Nabii Justin kwenye hili eneo, alikuwa amekusudia watu kadhaa.
Amina. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu huduma huwa haiendi mahali bila sauti ya Mungu.
Amina.
Nafikiri hii mtanielewa watumishi wa Bwana.
Amina.
Huduma inapopelekwa sehemu, Mungu huwa amewakusudia watu wa maeneo hayo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Sasa aliyekusudiwa ndio huyu aliyeketi kwenye kiti.
Amina.
Huwezi kusikia mtumishi wa Mungu anafukuzwa eneo, mwenye nyumba ameona gari zimeongezeka kuwa 4, au mwenye eneo anasema sasa jamani ondokeni hapa kwa sababu nimeona hao akapandisha bei. Hapana, ikiwa ni commitment na Mungu, kama vile ambavyo Mungu amebariki watu wataletwa na mafuta.
Amina. Oh yes.
Nyota itakayowaka hapo ni mafuta ndiyo itasababisha nyota iwake.
Amina.
Watu wengi wamefunga biashara zao kwa sababu alipoelekezwa tu hapa ndio utakapojenga nyumba. Hii kiwanja umenunua, umeuziwa na mtu fulani, unaenda unanunua kile kiwanja, alafu wewe unaanza kujenga msingi, hujatia mafuta. Eneo lile litakupa shida.
Sana.
Kuna watu mmepanga nyumba, unashangaa nyumba uliyopanga ulipoingia tu pale maisha yamekuwa magumu. Tangu umeingia pale maisha yako sio mazuri. Umepanga hiyo nyumba ndio kwanza yanainuka na magonjwa.
Teach Simon.
Umepanga kwenye hiyo nyumba ndio unashangaa mambo mengi yanaanza kwenda kinyume. Lakini ulikuwa nyumba nyingine haikuwa hivyo. Umehamia nyumba hii ndio ina mambo mengi. Usije ukaingia mahali popote bila kwenda madhabahuni ukapewa mafuta.
Amina.
Sijui kama mnanielewa ninachosema.
Amina baba.
Kitabu cha Mambo ya Walawi tunaweza tukapita hapo mara moja. Leo mimi sihubiri, naongea tu kama babu. Sema amina.
Amina.
Naongea kama babu.
Amina.
Haleluya.
Mambo ya Walawi ngapi?
24 mstari wa kwanza.
24 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 24.
Nataka tu nielekeze mfumo wa mafuta yatakavyoiwasha hiyo nyota.
Amina. Amina.
Haleluya.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa alafu akamwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta safi ya zaituni yaliyopondwa kwa sababu ya ile nyota,
na kumwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zaituni safi na ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru, ili ile hiyo taa iwake daima
ili kusudi hiyo taa, hiyo nyota iwake milele hapo nje ya pazia la ushindi, yani mahali pa madhabahu kwenye lile lango la kuingilia.
hapo nje ya pazia la ushindi, ndani.
Mfano pale tumepaki gari, ndio pazia la ushindi hapo. Hilo ndio lango la kuingilia. Sema amina.
Amina. Ndani ya hema ya kukutania Haruni akaitengeneza
Ndani ya hema ya kukutania, Haruni ambaye alikuwa kuhani kama cha Paulinge, yeye ndio akashika hilo jukumu la kushughulikia hilo eneo.
tangu jioni hata asubuhi
Alianza usiku, jioni mpaka asubuhi.
mbele za Bwana daima.
Alafu akakaa mbele za Mungu daima.
Ni amri ya milele
Alafu anasema hii ndiyo amri ya milele, haitabadilishwa na mtu awaye katika vizazi vyote.
katika vizazi vyenu.
Full stop. Sasa kuna kadini fulani kameanzia Ukerewe, kalianza kwa mtu na mke wake, kanasema mafuta hayafai,
Tuambie baba tupone.
msitumie mafuta hayo.
Ah, yes.
Mafuta ni ya nyoka, wengine wanasema ni ya simba, wengine. Mungu anamwambia nani? Musa. Kutoka 27 mstari wa 20. Kutoka 27 mstari wa 20. Najaribu tu kuleta hii alafu ndio nije nikueleze nini cha kufanya. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, mimi nataka utulie hivyo hivyo. Tulie hivyo hivyo.
Kitabu cha Kutoka 27:20.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Asante.
Nawe waamuru wana wa Israeli.
Anasema waamuru. Sasa kule kwa Musa ni lugha hizi zimetofautiana kwa sababu ya uandishi. Kule alisema waagize, lakini hapa anasema uamuru, manake ni amri. Haleluya.
Amina.
Anasema uamuru ni amri. Agizo unaweza ukaagiza alafu mtu akasema nitaenda kesho. Lakini amri anasema waamuru, manake ni muda huo. Ehe.
Nawe waamuru wana wa Israeli
Anasema nawe waamuru wana wa Israel alafu wakuletee mafuta ya zaituni safi, ehe,
wakuletee mafuta ya zaituni safi, ya zaituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru,
yaliyokamuliwa kwa sababu ya nuru, yani nyota,
ili kufanya ile taa kuwaka daima.
alafu kufanya ile taa kuwaka daima.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Mungu makofi.
Amina. Amina.
Wangapi wanataka taa zao ziwake mchana wa leo? Pigia Yesu makofi mazuri, na unavyopiga makofi mwambie Bwana, taa yangu inawaka tangu sasa na itakuwa ni amri ya milele, haitazimika nyota yangu, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa.
Amina. Taa yangu inawaka tangu sasa, haitazimika. Oh yes. Ndio.
Sema taa yangu haitazimika.
Taa yangu haitazimika.
Kuna namna ambavyo Mungu ameandaa. Unajua, wakati nasoma Biblia niliona kitabu kile cha Mwanzo, wakati Nuhu amepata shida wakafungiwa kwenye safina. Unajua wakati ule alituma kunguru ichungulie, baada ya Mungu kumwambia sasa hiyo gharika limeisha, akiwa kwenye safina kwamba sasa mnatakiwa kutoka. Unajua wakati ametuma kunguru hakurudi. Alituma kunguru atoke, alafu aone kama kunguru akirudi tena kwenye kiota chake mule ndani, manake nje kutakuwa salama. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kunguru alipotoka hakurudi. Nuhu akajua taarifa za Mungu inawezekana bado wakati. Huyo kunguru kamezwa. Akakaa kama siku 7, akamtuma njiwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Njiwa yule alipotoka akarudi ameuma jani linaitwa mzeituni.
Amina.
Lile jani la mzeituni, Nuhu akapata signal.
Amina.
Akajua kumbe kuna mafuta ya kutuokoa roho zetu na nafsi.
Oh yes.
Nchi imekauka, ndio maana jani limekuja.
Amina.
Tumekuja kwenye madhabahu hii leo kukurudishia ishara za uhai wako na biashara zako na mahusiano yako na ndoa yako, ili kila kitu kikae mahali pake.
Oh yes. Ehe. Ndio.
Mpigia Yesu makofi tena.
Napokea.
Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukienda kufungua biashara mahali popote, hakikisha unapewa mafuta madhabahuni.
Oh yes.
Hivi Justin, wewe huwa una mafuta madhabahuni?
Amina.
Yapo? Kweli wewe ni nabii? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya nabii Justin baba yetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Tena anasema mafuta yapo, anasema kwa kibali chako baba wewe ndio uwape.
Oh yes.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amina.
Ninasema hakutakuwepo maskini wala kufa kabla ya wakati.
Oh yes.
Ninasema hata hayo magonjwa yatatoroka utakaposhika hayo mafuta.
I receive.
Hautakufa, utaendelea kuishi mpaka Mungu mwenyewe akuchukue kwa wakati wake.
Napokea, napokea, napokea.
Ninatangaza watu wote mlioko hapa ndani mtakwenda mpaka miaka 100 na kitu mkiwa mmejaa mafuta.
Napokea. Napokea.
Naomba ukae, naomba ukae. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amina.
Nimekuwa na hii kitu Mungu alikuwa ananisemesha na nikasema pale kanisani kwetu, nikawa nawaeleza, na mimi pale chachi anafahamu Justin, ndio wametokea pale, wamekulia pale.
Amina. Amina.
Justin anafahamu miaka kadhaa tuliondoka mimi pamoja na mchungaji kiongozi na mzee wetu mmoja wa kanisa, tulikuwa tuna mikataba kuhusu kampuni moja. Tukaenda kufanya mikataba kwa ajili ya kutandaza injili yetu, I mean kutangaza huduma zetu kwenye kule Mwanza. Wanatumia kebo, wanafunga kebo alafu unakuwa badala ya dishi wote mnakuwa mnaona. Kwa hiyo tulienda kwenye kampuni moja kufanya mikataba.
Amina.
Lakini wakati huo nilikuwa na Justin, nikamwambia pale kanisani kwamba tuna safari ya Mwanza, tangulia uende kule nyumbani nikukute Mwanza nyumbani, kwa sababu nyumbani kwa wazazi tunapafahamu.
Amina.
Kwa hiyo tulipofika tulimkuta ameshafika Justin, na tukaenda pale nyumbani tulikuta mdogo wake amevamiwa na hali fulani hivi.
Amina.
Nikamwambia Justin, usiogope, huyu mdogo wako pamoja na kwamba amechanganyikiwa, anachana nguo, anang'ata mwili wake, anatoa damu, anajitia vidonda, amevurugwa akili. Nikamwambia leo hii nimekanyaga kwenye huu mji, hilo pepo litamwachia, huo mzimu utamwachia, hautathubutu kuendelea kuwa hapa.
Yes. Hallelujah, hallelujah. Amina.
Nikamwambia nina mafuta kwenye gari yangu nimetoka nayo Dar es Salaam. Nikamwambia hayo mafuta ndio tunachukua sasa hivi. Nikasema mlete hapa aoshwe vizuri. Tukamtia yale mafuta, akapona mpaka leo.
Hallelujah.
Akapona mpaka leo. Kama kimebaki ni yale majeraha tu.
Glory to God.
Unawaambia
Ushuhuda ona hapa kila siku.
mlishasikia huu ushuhuda.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ule mji wetu, baba yetu kule, mzazi alishangaa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamejaribu kwenda kwa waganga, wamejaribu kuwapeleka sehemu mbalimbali.
Amina.
Justin kila akikusanya hela anaenda Arusha, anaenda wapi, zinaishia huko, akituma kwa wazazi wanapeleka mahospitalini, madaktari walishamruhusu arudi. Kijana amejingatangata, anatoa ile ngozi mpaka nyeupe, mwili mzima umechafuka. Nilipokanyaga tu pale nikamwambia kama Mungu aishivyo, leo tunamtia huyu mafuta Huo mzimu unamwachia, atakuwa salama.
Hallelujah.
Na hayo mafuta ndio tutakayokutia leo ili utajiri wako ukainuke kwa jina la Yesu.
Amina. I receive.
Na mimi ninashuhudiwa katika roho hapa waliokuja kwa unyenyekevu na utii na wamama waliocheza sifa hapa mbele, hata kuwepo maskini kwa miaka 3 ijayo.
Hey. Ndio. Napokea, napokea.
Na ninatabiri kama mmoja wa manabii katika bara la Afrika ya kwamba tangu leo kwenye madhabahu hii hakuna masikini atakayeombaomba chakula.
Hey, hey. I receive.
Hakuna maskini atakayeenda kumlilia jirani.
Napokea.
Hakuna maskini atakayesaidiwa pesa ya kununua nguo.
Napokea, napokea.
Tangu leo nyinyi mtasaidia yatima, mtawajenga na wengine, mtatoa na misaada kwa wengine katika jina la Yesu. Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Wape watu wawili watatu high five. Wagongee watu wawili watatu high five. Ikibidi hama kiti chako. Kuna utajiri unaanza kutembea, nyota ya mtu inaanza kuwaka.
Oh yes. Amina.
Nyota ya mtu inaanza kuwaka.
Amina.
Nyota ya mtu inaanza kuwaka.
Hallelujah.
Uponyaji naona unaanza kuingia.
Napokea.
Uponyaji unaanza. Mpe high five, mpe 5 tu. Kuna mambo yanaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Oh yes.
Wewe hautasaidiwa tena, bali utawasaidia wengine.
Oh yes.
Kwenye ulimwengu wa roho wataliona gari lako, wataona usafiri wako, hata kama hautauendesha utaendeshwa na watu wengine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. Napokea.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 27 tafadhali.
Methali 20 na mstari wa 27.
Ndiyo.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu.
upeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Huwa ina uwezo wa kupeleleza yote yaliyo ndani yake.
Fadhili na uaminifu
Lakini fadhili na uaminifu huwa zinamuhifadhi mfalme, na kile kiti chake cha mamlaka huwa kinathibitishwa kwa fadhili.
umuhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi udhibitishwa kwa fadhili. Fahari ya vijana ni nguvu zao.
Na fahari ya vijana ni nguvu zao. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Na Amen.
Nasema hatutakuwa na vijana wanyonge kwenye madhabahu hii.
Oh yes.
Hatutakuwa na vijana wanyonge kwenye madhabahu hii.
Oh yes.
Mimi tangu leo nitasimama na nyinyi na nitawaombea.
Amina.
Ninakwambia miaka 2 ijayo kila kijana hapa atakuwa anasababisha jamu Dar es Salaam.
Oh yes, man of God.
Mafanikio yako ndani ya madhabahu.
Amina.
Ukiamini madhabahu, hapo ndipo pana haki zako.
Amina.
Ndio maana ukielezwa habari ya sadaka usiweke kusita. Wewe toa sadaka alafu umdai Jehova Shama, na Mungu atakufidia kwa wakati.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati nafuatilia hiki kitabu nilikuwa najaribu kuangalia kitu gani kinaweza kumchukua mtawala kakase na akadumu. Unajua kuna watawala ambao huwa wanapita kama wakina Yehoyakimu. Alikaa miaka 3 tu akapigwa chini. Mwingine alikaa siku 13 kwenye kiti.
Amina.
Leo tuna watu kwenye ndoa aliingia akapita tu kama kuangalia mkato wa nini? Wa chumba.
Amina.
Amepita, ni nyota. Wakati mwingine ni nyota. Mtu aliipenda ndoa yake, lakini mambo aliyokutana nayo hapo ndani yamemfanya leo aishi peke yake. Nataka Mungu akalithibitishe kusudi kwenye familia yako. Na wewe uliyetelekezewa watoto, nitakapokupa mafuta leo, ninasema utatafutwa kwa gharama.
Amina. Oh yes. Amina.
Wote waliokukataa sasa watakutafuta kwa gharama.
Oh yes.
Nasema kila aliyekukataa, iwe kwenye ofisi, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye familia, una wakati unakuja utatafutwa kwa gharama.
Amina. Yes, man of God.
Kuna watu mtaitwa Freemason hapa.
Amen.
Kuna watu mtaitwa majina mengi, alafu ni nzuri sana kutukanwa ukiwa kuliko kutukanwa ukiwa huna kitu. Inauma.
Amina.
Yaani unatukanwa huna kitu, inaumiza balaa. Unaweza usilale unafikiria hilo tusi.
Amina.
Maskini wa kutupa, sijui hivi na hivi, unasaidiwa. Ni mbaya sana kwa sababu pia unakuwa maskini kweli.
Oh yes.
Lakini ukiwa umefanikiwa, wakisema wewe ni devil worshiper, unamtukuza Jehova Shama.
Ndio. Amina.
Wakisema wewe ni Freemason, unamtukuza Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Wakisema sijui umetumia nguvu za giza, bado wewe utamtukuza Mungu aliye hai.
Amina.
Matukano yanayokuja umefanikiwa hayakuumizi.
Amina.
Na nataka nikwambie, baada ya haya mafuta Mungu atawachagulia marafiki. Kuna wengine wataondoka kwa sababu hautastahili kutembea nao.
Amina.
Ninakueleza kuna watu wa Mungu anaenda kuwaondoa kwako.
Oh yes.
Unajua niliwahi kuambia kwamba kuna watu huwa tunafikiri ni marafiki, kumbe sisi tunawahitaji. Unajua muhitaji na mrafiki ni watu wawili tofauti.
Amina.
Kuna mtu wewe unatembea naye ukidhani ni rafiki, kumbe ni muhitaji.
Sema amina.
Amina.
Rafiki ukipita kwenye jambo anaugua kama wewe unavyougua.
Amina.
Lakini muhitaji ukiishiwa anatoroka, anaenda sehemu nyingine. Leo tunaishi na wahitaji tukidhani ni marafiki.
Amina. Amina.
Nataka nikwambie Mungu anaenda kukupa marafiki watakaotembea na wewe kwenye nyakati zote, ziwe ngumu ziwe nzuri, watakuwa pamoja na wewe.
Oh yes. Hallelujah, hallelujah. Amina.
Ukilia chozi na wao wanalia na wewe, ukihuzunika wanahuzunika na wewe.
Hallelujah. Amina.
Lakini wale wahitaji Mungu anaenda kuwaondoa, akupe watu utakaoweza kupaa nao.
Hallelujah. Amina.
Na hivi vitu lazima ukubali kuwaachia watu fulani.
Mm.
Mwingine amekuwekea tu, amekuweka kwenye uchumba miaka 4. Huyo ni muoaji? Sio muoaji. Bwana asifiwe sana. Yaani mwanangu, nimeona nyuso za hawa watoto ni mamilionea kabla mimi sijawatabiria.
Oh yes.
Yaani unachunga kanisa lenye nguvu sana.
Oh yes.
Sikiliza niwaambie kitu cha ukweli kabisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati tumekaa hapa na mama, tukawa tunajaribu kuteta hapa pamoja na pasta wangu pale na mke wangu na mchungaji kiongozi. Kanisa lolote ukishaona lina watu wenye umri mkubwa na umri wa kati na wadogo mpaka watoto, hilo ni kanisa la kudumu. Hao wana upendo wa kweli na wanampenda Mungu.
Hallelujah. Amina.
Lakini ukiingia kwenye kanisa ukakuta vilivyojaa ni vibinti, ujue huna kanisa. Ujue huna kanisa. Na hiyo nenda fuatilia kwenye makanisa ya vijana ambao hawajaoa, ndio utakuta vibinti vyote viko pale, kumbe navyo vina lamani na huyo mtumishi.
Amina.
Siku akitangaza uchumba vimehama kanisa zima.
Teach us, man of God. Amina.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa kanisa.
Hallelujah.
Lakini hapa nimekuta kuna watu wa rika zote.
Mm.
Nimeona mamama yanamchezea Mungu hapa, mengine yamebarikiwa afya nzuri.
Oh yes.
Nikasema tu moyoni mwangu, nikamwambia Mungu, hawa lazima uwape na vyombo vya usafiri.
Oh yes.
Kuna mtu atakamatwa kule, atakuja kukukopesha gari lake.
Hallelujah.
Akishakukopesha, Mungu ndio anakuinulia maarifa ya kupata pesa na kumlipa, gari linabaki kwako.
Amina. Amen.
Mungu atusaidie, sema amina.
Amina.
Mungu atusaidie.
Amina.
Mahali popote utakapoenda sahi, watu wahisi kwamba kuna mafuta yameingia hapa.
Mm.
Hata kama mtaingia kwenye interview mko watano sita, wakikutazama wajue huyu anastahili kuwajibika kwenye shirika hili.
Amina.
Ninatangaza kama mmoja wa mitume katika bara la Afrika, tangu leo hakuna atakayedharaulika kwenye nyumba hii.
Oh yes. I receive.
Nasema waumini mlioko hapa, hakuna atakayeishi maisha duni.
I receive.
Tangu leo kuna mafuta yanakuja juu yako yatakayosababisha kumiliki vitu vya thamani.
Napokea.
Inua mikono, sema haleluya.
Napokea.
Pokea neema ya mafuta yatakayokupa vitu vya thamani.
Hallelujah. Napokea, napokea.
Pokea kibali cha mafuta yatakayokupa vitu vya thamani.
Napokea.
Machozi watalia wengine, wewe ukilia utalia machozi ya furaha.
Oh yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Naomba uketi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Heshimu tu kanuni, wapende watu, usiwe mwenye hila.
Amina. Yes.
Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, anamuondoa kwenye familia ambayo Ibrahimu alikulia, anamwambia unaondoka sasa kwenye nyumba ya jamaa zako pamoja na wazazi wako, unaenda katika nchi ambayo mimi nitakuelekeza.
Yeah.
Ibrahimu aliondoka bila kuuliza ni nchi gani unayopeleka, mara sina nauli. Leo mtu ukiambiwa njoo kanisani, mwingine unataka mpaka usapotiwe nauli, mwingine unataka mpaka upigiwe simu ubembelezwe. Ibrahimu aliondoka kusikia sauti, akaanza kwenda mahali ambapo yeye hajui, lakini wakati amechukua hatua ndo Mungu akaanza kusema naye.
Amina.
Akamwambia sasa nchi unayokwenda nitalikuza jina lako.
Amina.
Hautakuwa tena Ibrahimu wa kawaida, jina lako litajulikana kwa mataifa wengi.
Oh yes.
Alafu akamwambia kwamba na wale watakao kubariki wakasema umebarikiwa mtumishi wa Bwana, na wao nitawalifti, maisha yao yatabadilika, nao watabarikiwa.
Amina. Napokea.
Kwa hiyo siri kubwa ya kufanikiwa ni kumkubali mtu aliyefanikiwa.
Oh yes, man of God.
Wengine mmekwama kwa sababu mtu akifanikiwa mnampiga vita.
Amina.
Mkiona amepata kazi mnaacha kusalimiana naye.
Mm.
Akiingiza ka TV ndani unaacha kumpa hai kwa sababu mmepanga jirani.
Mm.
Ukisikia anaunguza unguza chakula kinaleta harufu mpaka kinakugasi, unaanza kumnunia, salamu yake tena hutaki.
Mm.
Nasema hivi, wewe usiwe miongoni mwa hao.
Mm.
Ukiona mtu amefanikiwa, mwambie Mungu, wewe uliyemfanikisha huyu, muongezee hata mimi nipate hiyo harufu ya mafanikio.
Oh yes. Amina.
Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Ushirikina hautakuweza wewe pale ulipo, wala uchawi wala nguvu za giza hazitafanya kazi kwako, kwa sababu utakuwa umefanikiwa.
Napokea. Amina.
Amen.
Amina Baba.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wangapi mnaelewa ninachokisema?
Amina Baba.
Au nimewaudhi?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu nimemuudhi hapa?
Hapana Baba.
Punga mkono kama sijakuudhi.
Hallelujah.
Wangapi wanasikia baada ya ibada hii maisha yao yataanza kubadilika?
Oh yes.
Wow. Wow.
Amina.
Wow.
Yes.
Na Mungu akaithibitisha hiyo mikono, agonge muhuri kwamba mkaanze kumiliki mambo ya thamani katika jina la Yesu Kristo.
Amina, Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sisi tumepita mahali pagumu, lakini neno kama hili ndio limesababisha tuwe hapa tulipo.
Amina. Amina.
Na mimi nimebarikiwa kuona naingia kwenye madhabahu ambayo Mungu anazungumza.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimefurahi sana, lakini nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana hawa watumishi wa Mungu waliotoa eneo kule Chamazi.
Amina.
Ninasikia tu hiyo sauti inarudi kwangu kwa sababu tumenyanyasika sana kwenye baadhi ya maeneo.
Oh yes.
Tumenyanyasika sana.
Amina.
Na hiyo nyumba yenu Mungu aitie mafuta.
Hallelujah.
Mungu aitie mafuta.
Amina.
Na eneo hilo Mungu aweke ulinzi.
Amina.
Maisha yenu yakawe maisha ya mavuno.
Amen.
Na wengine wote tutakaofanikiwa hapa, tuwe wakaribishaji wa watu.
Amina. Amina.
Tukubali kuishi na watu.
Amina.
Hata kama hatuwajui, wakija kwako akaangukia mikononi mwako, lazima tu ukubali kuishi naye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua Mungu ili akuamini anataka kujua moyo wako unaweza ukambeba nani na nani.
Amina.
Ili Mungu aruhusu uchumi kuja kwako, ni lazima achungulie.
Amen.
Biblia imetuambia kwenye Methali sura ya 20, umesikia anasema kwamba pumzi yetu ni taa ya Mungu. Anajua, anaona mioyo yetu. Haleluya.
Amina.
Alafu kitabu kile cha Methali sura ya 1 na mstari wa 8 anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu muovu ataingia badala yake.
Amen.
Tangu leo ninatabiri kwako uonekane ni mwenye haki mbele za Mungu.
Amen.
Alafu utoke kwenye dhiki ulionayo.
Amen.
Na hasa tutakapokupa haya mafuta, tutakapokupaka mafuta, Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki. Ile eneo ambalo lilikuwa linakutaabisha aingie mtu mwingine badala yako, wewe utoke hapo.
Amina.
Hamjaelewa ninachosema.
Amina.
Nasema mwenye haki ataokolewa kwenye dhiki na mtu muovu ataingia badala yake.
Amina.
Sema mtu muovu ajiandae, achukue nafasi yangu, tangu leo hii, uko aliko, iwe kaskazini, iwe kusini, iwe mashariki, huyo muovu anayepinga baraka zangu, huyo muovu anayechezea maisha yangu, tangu leo ninamwamuru kwa jina la Yesu aingie kwenye nafasi yangu, alafu mimi niende mbele yake, nyota yangu ikang'ae katika jina la Yesu.
Mtu muovu ajiandae, achukue nafasi yangu tangu leo hii, uko aliko, iwe kaskazini, iwe kusini, iwe mashariki, huyo muovu anayepinga baraka zangu, huyo muovu anayechezea maisha yangu, tangu leo kwa jina la Yesu aingie kwenye nafasi yangu, alafu mimi niende mbele yake, nyota yangu ikang'ae Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naomba kamata sadaka yako kwa ajili ya ibada hii.
Amina.
Kamata tu sadaka yako. Alafu uizungumzie kuhusu mafanikio.
Amina.
Sadaka tu kabisa ya ibada.
Amina.
Maana tangu mama amefundisha, tumekaa, tumesikiliza neno. Nataka neno liwe halisi kwenye maisha yetu. Tufanikiwe, tumiliki vitu vya thamani. Mungu akawape ardhi, Mungu akawape majengo, Mungu awape vyombo vya usafiri, muwe maeneo yaliyofanikiwa. Unajua chombo cha usafiri sio mpaka ukamiliki gari kubwa. Unaweza tu wewe mwenyewe ukawa una bodaboda, hata unakodisha wengine kwa mkataba. Sema amina. Kamata sadaka. Tutamke neema ya utajiri kwenye mafuta haya. Na wewe tamka, sababu siku yakipita kwako yataamsha mafanikio.
Amina. Amina. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako likaishi.
Amina.
Umesema nuru itatiwa mafuta, nami naamsha nyota zilizolala. Kibali cha pesa, kibali cha majengo, kibali cha kumiliki ardhi, mifugo na mali na kadhalika, ikarejee kwenye maisha ya watu hawa watakaohusika na mafuta haya. Natangaza uwepo wako na kibali. Natangaza ulinzi kwa wagonjwa wenye afya pia, wakaondokewe na hayo magonjwa sugu. Yule mwenye tezi dume, yule mwenye sukari na presha, yule ambaye amekuwa akianzisha mambo hayafiki mwisho, kila anachokifanya kinaharibika, yule mgonjwa wa miguu, yule anayeteseka na mambo na ndoto chafu, analishwa vitu, analishwa nyama za marehemu, analishwa nyama za watu wasiowajua, na maisha yake yameharibika. Yule mwenye karama na kipaji anayehitaji kuinuka afike kiwango cha kimataifa, ninatangaza mafuta haya yakafanye kazi yako Bwana, kama ulivyoyaamuru katika kitabu cha Mambo ya Walawi, na kama ulivyoamuru kwenye Kutoka 27 mstari wa 20, na kama ulivyoamuru kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 13 mpaka wa 15, kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi awaite wazee na wamuombee, na wazee hao wazee wakiwa hawajaomba kwa imani, basi wamtie mafuta mtu huyo, atafanikiwa na kuponywa magonjwa yake yote. Nami neno hilo naliachilia kwenye mafuta haya kwa ajili ya walio dhaifu afya zao, wakapokea uponyaji ulioshindikana Muhimbili, kinachowasumbua kwenda kliniki kila siku itwayo leo. Natangaza uzima, mbingu yako ikagonge muhuri katika neno hili, na watu wapokee hiyo neema ya utajiri na heshima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtu mmoja sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.